Naam, natumai hujambo na karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Jukwaa la Katiba nchini Tanzania limeomba wadau wa katiba kutoharakisha upatikanaji wa katiba mpya kama njia mojawapo ya kumwenzi marehemu Dr. Sengondo Mvungi ambaye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha katiba mpya inapatikana kwa wakati mwafaka na kwa kuzingatia maslahi ya wananchi wote. Mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba nchini Bwana Deus Kibamba ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipotembelea nyumbani kwa marehemu Dr. Mvungi na kukutana na familia yake kwa lengo la kuenzi yale aliyokuwa anayafanya kwa manufaa ya wananchi, ikiwemo suala la upatikanaji wa katiba mpya.
Dr. Mvungi angekuwa hai leo hii, angekuwa hai, asingekubali aina yoyote ya kukimbizwa, kuharakishwa au kuchakachuliwa kwa mchakato wa katiba mpya hii katika hatua yoyote ile. Dr. Mvungi asingekubali uchakachuaji wa katiba. Kwa hivyo hilo kitaifa, tungependa kutoa ujumbe kwa wanaoshughulikia mchakato huu, iwe ni bunge maalum, iwe ni tume, iwe ni Mheshimiwa Rais, hebu tumpe heshima, tumuenzi kwa kwenda hatua kwa hatua.
Nilikuwa natamani kwamba ningeweza mimi kuendeleza kile ambacho alikuwa anakifanya yeye, lakini nashukuru sana kwa kuwa nimeliona na mmekuja hapa mnataka kuendeleza lile ambalo alikuwa analifanya Dr. Mvungi, basi naamini kwamba hata mimi roho yangu itatulia na hata yeye mwenyewe hapo alipo atapumzika kwa amani, kwa maana kwamba kuna watu ambao walikuwa nyuma yake na kuna watu ambao walikubali kitu ambacho alikuwa anakifanya.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Nzasa eneo la Sinza jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, afya zao zipo hatarini kufuatia kutuama kwa maji taka karibu na makazi ya nyumba zao, huku kukiwa hakuna jitihada zozote za serikali ya mtaa huo kuyaondoa maji hayo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema maji hayo yamekuwepo kwa muda mrefu katikati ya barabara ya mtaa huo, huku viongozi wa serikali ya mtaa wakiwa hawachukui hatua zozote za kuyaondoa maji hayo na hivyo kuendelea kuhatarisha usalama wa afya zao.
Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, na naomba kwamba serikali ya mtaa ambao ni serikali nzito ya Mwenge Nzasa ina wajibu mkubwa katika mtaa huu. Mtaa umekuwa ni rahisisho la watu ambao wanakwenda hii njia ya kwenda mpaka Shekilango, kwenda Manzese, kwenda wapi kama shortcut. Hii ni barabara kubwa sana. Na hapa pia kuna watoto, kuna shule hapa Mpambano, hapa kuna magorofa ya jeshi yana watoto wengi sana, kuna nyumba za National House upande huu. Kwa hiyo kwa kweli ni hatari kwa watoto, si tu watoto peke yake, hata watu wazima. Hii harufu ambayo inatoka mahali hapa kwa kweli inaweza kuleta athari katika afya za watu.
Kwa kweli mazingira kama haya sio mazuri kabisa. Kwa mfano hapa kuna maduka, hapa kuna watoto, vile vile mazingira yanakuwa hayapendezi kabisa, na viongozi wanapita hapa wanashindwa kuchukua hata hatua ya kuweza kufanya watu viongozi waweze kurekebisha barabara, wachukue tu jitihada za kuweza kurekebisha mazingira, kwa sababu hali sio nzuri kwa afya pia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva wa vyombo vya moto wanaotumia barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa barabara hiyo kutokana na kusababisha foleni kubwa za magari. Madereva hao wamesema wanalazimika kusubiri katika foleni kwa muda mrefu, kitendo ambacho wamedai kisipochukuliwa hatua za haraka kinaweza kurudisha nyuma uchumi wa nchi kutokana na watu kutumia muda mwingi katika foleni ya barabara hiyo.
Kadi siku zinavyozidi kwenda na foleni inazidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa zaidi. Ila ombi kama mimi kutokana na serikali iweze kufanya uharakisha, kwa sababu jambo la foleni wengi wanakosa kutokana na wanawe makazini. Isitoshe ni foleni afu inakuwa inawazingua, kwa sababu sisi kama ni bodaboda huwa kidogo tunapata wafueni, kwa sababu ni njia ya riziki mojawapo, kwa sababu kunapokuwa na foleni sisi bodaboda mtu hayupo tayari kuchelewa kazini kwa sababu ya foleni, lazima atashuka na kuchukua bodaboda kumfikisha kazini kwake. Kiwastani kwangu mimi foleni ina maslahi kwangu mimi, lakini ukiangalia kijamii zaidi inakosi kwa sababu unashusha uchumi.
Foleni za hapa barabara bado hazieleweki. Umeona, mara wengine wanaforce kupita huku, wengine wanaforce kupita huku. Yaani hasa gani hawatendei yake, maana ni barabara zote wamefunga bado. Tunaiomba serikali kwamba iangalie tu utaratibu wa barabara, wafungue barabara zitumike kwa muda.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.